Ufa mkubwa unaweza kugawanya Afrika mara mbili na kuunda bahari mpya. Bara la Afrika linapitia mabadiliko makubwa ya kijiolojia ambayo hatimaye yanaweza kuligawanya vipande viwili na kuunda upya ramani ya dunia. Katikati ya jambo hili ni ufa wa Afrika Mashariki, mpasuko mkubwa wa urefu wa kilomita 3,500. Mpasuko huu wa ukoko wa dunia, ambao unaongezeka kwa takriban sentimita 0.25 kwa mwaka, unavutia usikivu wa timu ya wanasayansi inayoongozwa na Profesa Sarah Stamps wa Chuo Kikuu cha Virginia Tech na Tahiry Rajaonarison, mtafiti wa baada ya udaktari katika Taasisi ya Teknolojia ya New Mexico, iliyochapishwa katika jarida la utafiti wa jiofizikia. Dunia Imara. Ufa huu mkubwa unavuka nchi kadhaa kutoka Ethiopia kaskazini hadi Msumbiji kusini. Watafiti waliweza kuchunguza ufa wa Afrika Mashariki kwa zaidi ya miaka 12 kwa kutumia data kutoka vituo vya GS vilivyopima mawimbi kutoka zaidi ya satelaiti 30 zinazozunguka dunia kwa umbali wa takriban kilomita 25,000. Waliweza kuthibitisha kwamba uharibifu ulikuwa umenyoka kusonga mashariki na magharibi. Hata hivyo, kwa mujibu wa taarifa ya utafiti kwa vyombo vya habari, pia waliona uharibifu unaoendana na ufa kuelekeza kaskazini. Kwa hakika, timu ya Stamps ilichunguza michakato inayotokana na mfumo wa hitilafu wa Afrika Mashariki kwa kutumia modeli ya tatu ya miyeyusho iliyotengenezwa na Tahiry Rajaonarison. Mitindo yake imeonyesha kuwa ubadilikaji usio wa kawaida wa mfumo wa hitilafu unatokana na mwendo wa kaskazini wa mtiririko wa vazi unaohusishwa na African Superplume, mwinuko mkubwa wa vazi ambao huinuka kutoka ndani kabisa ya dunia chini ya kusini magharibi mwa Afrika na kuelekea kaskazini mashariki katika bara hilo na kuwa chini zaidi inaposonga kuelekea kaskazini. Kwa mfano, ufa wa kilomita 56 uliotokea mwaka 2005 tayari unaonyesha kuundwa kwa bahari mpya karibu na Ethiopia. Aidha, ufa mwingine ulikumba Kenya mwaka wa 2018 baada ya mvua kubwa kunyesha na kusababisha watu kuhama na kuharibu barabara. Wakazi tayari wanahisi athari za misukosuko hii ya kijiolojia, nyumba zao zinaanguka au kutoweka pamoja na mali zao zote. Katika miongo ya hivi karibuni, dunia imekuwa ikiharakisha mzunguko wake kwa kiwango kikubwa na mipaka. Hii ina maana kwamba nguvu ya katikati inaongezeka. Matokeo yake, sayari inapanuka na kuongezeka kwa kiasi karibu na ikweta. Hii husababisha ukoko wa dunia kupasuka na hitilafu za kijiolojia kuanza kutumika. Ulimwenguni kote, shughuli za seismiki na volkeno zinaongezeka tu. Tunaweza kukabiliana na majanga haya ikiwa tutaleta pamoja uwezo wetu wa kisayansi. Lakini ili udhibiti wa hali ya hewa uwe ukweli wetu, ni muhimu kwa wanasayansi kuungana katika lengo moja: kuweka ubinadamu wote hai. Hili linawezekana tu katika jamii ya ubunifu. Ni juu yako, chaguo ni lako. Maisha yako yako hatarini.